Ndiwe Mungu wetu. Hosana, Hosana, Hosana. Ndiwe Mungu
Kuabudu
Sumbue. Ni wewe peke yako uko mbele ya Mungu aliye hai. Mshukuru kwa kukuleta hapa. Mshukuru, anakusikia. Mshukuru, mshukuru, mwambie asante. Bwana Yesu asante. Bwana Yesu asante. Kama jina langu lilivyo na kushukuru. E Mungu, shukrani zetu hatuwezi kukushukuru kweli, mioyo yetu haiwezi kukushukuru kweli, lakini shukrani zetu hizi, e Bwana, usikubali, na tutakapofika kwako, huko ndiko hatutaacha kukushukuru kweli. Asante kwa uaminifu wako. E Bwana, ninaomba ujifunue jioni ya leo, ujitukuze katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasimama kinyume kabisa na kila roho za usingizi na uchovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta nafasi nzuri ukae. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza kuniona, naitwa Shukuru Sanga. Naweza ukajiuliza ni kwa nini na leo tunaye. Ni mipango ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini naomba usichoke. Tufanye kazi ambayo tukifika mbinguni hatutaiacha. Kwa sababu mimi nikiona tumeabudu below standard huwa bado nasikia kama ninadaiwa mbele ya Mungu. Kwa nahitaji tutumie kama dakika mbili tu. Wale ambao praise and worship wawe attention hapa kwa ajili ya tutumie dakika mbili tu, dakika mbili tu. Nami namuomba Roho Mtakatifu niwe mwaminifu, dakika mbili tu. Kwa sababu tusipomjengea huyu mzee mazingira sawa sawa, mazingira aliyo nayo mbinguni, tusipomjengea sawa sawa hapa duniani, hawezi akatufurahisha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama. Hosana. Nataka upige huo wimbo. Hosana. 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 Ndiwe Mungu wetu. Hosana. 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 Ndiwe Mungu wetu. Hosana. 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 Ndiwe Mungu wetu. Hosana.
Ambalo tutakuwa tunajifunza ndani ya dakika chache tu. Kabla sijasema hilo somo, nilikuwa nataka kuweka msisitizo juu ya kile kitu ambacho nilipata neema kusimama mbele ya wachache Jumanne na nikaongea nao. Kile kitu ambacho nilizungumza kwamba kuponywa kwa ardhi kunasababisha mafanikio makubwa ya maisha yako kiroho na kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka niseme hivi, lile jambo ni continue, ni endelevu. Kuna watu wanafikiri ukishaomba toba kwa ajili ya uponyaji wa ardhi basi ndo una relax. Kwa sababu dhambi bado zinaendelea kutendwa na watu hapa manispaa. Swala la kutubu kwa ajili ya ardhi ni continue, ni endelevu. Tengeneza tabia katika maisha yako ya kuomba toba kwa ajili ya uponyaji wa ardhi kila siku. Unanielewa? Ardhi inayokuhusu. Mwambie Mungu, naomba toba kwa ajili ya uponyaji wa ardhi. Natubu kwa ajili ya dhambi ambazo watu walisimama juu ya hii ardhi na wakafanya wakasababisha iwe inaumwa. Bwana asifiwe. Na niliweka msisitizo kwamba sumu mbaya sana inayosababisha ardhi ikinywa ianze kuumwa ni damu isiyo na hatia. Amen. Sema damu isiyo na hatia. Sasa angalia, karibu kila siku watu wanatoa mimba. Sema wanatoa mimba. Na damu na ardhi inakunywa damu kila siku. Kwa usije ukafikiria tulikishaomba toba kwa hiyo is luxury. Sasa liwe ni jambo endelevu. Insemu Noa pale alikuwa ananisimulia kwamba wiki iliyopita hiyo kuna dada alitoka Mbeya akafika kule chini zizini kwa chini kule akatelekeza mtoto hapo wa mwaka mmoja na miezi. Alafu yeye karudi zake Mbeya. Fikiria. Lakini ameenda kuhukumiwa huko, baada ya wiki nzima anarudi anapeleleza pale alipoacha mtoto, akamwambia iko mahali fulani, anaenda pale anataka mchukue mtoto, mtoto anamkataa. One week mtoto anamkataa. Damu isiyo na hatia inapodhulumiwa inasababisha ardhi inauma. Kwa hiyo ukitaka ndoa ifanikiwe, huduma, uchumi na kila kitu, hakikisha unafanya jambo endelevu la kuomba toba kwa ajili ya, unatubu. Unajua jana ulikuwa unajua leo ni ibada, si ndio jamani? Usiku wa kuamkia leo ulitaka ufanye maombi ya muda mrefu ya kuomba toba kwa ajili ya ardhi iliyo chini ya madhabahu hii, iliyo chini ya jengo hili na kiwanja na mji wa Iringa. Mwambie Mungu, kama kuna dhambi watu wamefanya na mimi nimefanya, imesababisha ardhi igonjeke, naomba toba. Kwa hiyo naomba hilo usilisahau, kwa sababu Roho Mtakatifu amenisisitizia nikukumbushe hilo. Tungelikuwa na muda tungepita kwa upana sana, ungesikia kwa namna ambavyo hujawahi sikia. Ni kama masomo mbalimbali ambayo unafikiri umeshayasikia, lakini wakisimama watu tena kufundisha, unashangaa Mungu anafunua vitu ambavyo hukuwahi kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tuna dakika chache tu, takriban 40 hivi au 45 au 50. Tutajifunza somo linalosema kuna mambo muhimu sana unayopaswa kujua kuhusu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo muhimu sana unayopaswa kujua kuhusu sadaka. Neno kujua ni neno kujua na neno kufahamu ni neno ambalo ni la kibiblia na ni msingi sana katika maisha ya wokovu. Ukatembea nalo na ukamwomba Mungu kila wakati ukilitumia hilo neno, hasa unapohitaji kufahamu mambo kadha wa kadha kuhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika Danieli 9:25 Danieli anasema Ngoja tusome kwa sababu ni kitu muhimu hiki. Watu wanasoma Biblia wanashangaa waelewi, kumbe kuna vitu vidogo sana bado hatujacheza navyo vizuri kwenye maombi. Danieli 9:25. Unaniruhusu nisome? Unaniruhusu nisome? Mlango wa 9 mstari wa 25. Maandiko yamehifadhiwa na yanasomeka na kusikika namna hii. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengenezwa na kujengwa upya Yerusalemu hata zamani zake. Nilitaka tuone lile neno ujue na kufahamu. Sema ujue na kufahamu. Ukisoma huu mlango wa 9 wote unalikuta hilo neno limejirudia zaidi ya mara 5. Na ukisoma mlango wa 8, mlango wa 10, unakuta hilo neno likijirudia. Ninachotaka uone ni kwamba tunaposema kuna mambo muhimu sana unayopaswa kujua au kufahamu kuhusu sadaka, Roho Mtakatifu anahitaji acheze na ufahamu wako. Sema ufahamu wangu. Maana yake, ndio maana ninavyoomba kabla ya neno na kuambia weka mkono juu ya kichwa chako, ni kwamba Mungu afungue ufahamu wako, alafu akupe ufahamu wa kimungu, ili kila unachosoma na kukisikia cha kimungu na hata cha kidunia kilicho halali mbele ya Mungu, uwe na uelewa mkubwa wa kukifahamu, wa kukijua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kichwa cha somo kinasema kuna mambo muhimu sana unayopaswa kujua kuhusu sadaka? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu anaona watu hatutoi sadaka kwa kiwango ambacho Mungu alitaka tutoe. Ni kwa sababu kuna mambo muhimu sana bado hatujayajua kuhusu sadaka. Kwa Roho Mtakatifu anaona namna ya kutusaidia ni kutujulisha kwanza hayo mambo muhimu, alafu tukiyajua itakuwa rahisi kuhamasika kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mko pamoja na mimi? Mko pamoja na mimi? Usichepuke hata kidogo, kwa sababu saa usiozani ndani ya muda mfupi utakuta mimi nafunga Biblia. Kama tungelikuwa tunajua mambo muhimu kuhusu sadaka, tusingetoa sadaka below standard, yani chini ya kiwango. Kwa nini tunatoa sadaka chini ya kiwango? Kwa lugha nyingine, kwa nini roho ya uchoyo na roho ya ubinafsi ambao umetufunika sisi kwa sisi katika maisha yetu imetupelekea tuwe tunakuwa wachoyo hata kwa Mungu? Ni kwa nini? Kwa nini tunakuwa binafsi hata kwa Mungu? Ni kama mtoto anayepewa kitu na mama yake, afu saa hiyo mama yake akimwambia nigawie, anaficha mgongoni. Ni kwa sababu hatujafahamu, hatujajua mambo muhimu sana kuhusu sadaka. Watu walipobatizwa na kuwa Wakristo na wengine wakaongozwa sala ya toba, walihamasishwa tu, toa sadaka, toa sadaka, utabarikiwa, toa sadaka, toa sadaka. Usipotoa sadaka Mungu akuelewi. Sadaka ni fungu la 10, malimbuko na nini, toa sadaka, toa sadaka. Na watu wakaitikia, tutatoa. Wanatoa sadaka kwa sababu wameambiwa toa sadaka utabarikiwa, lakini bado hawajaingia ndani sana wafahamu sadaka ndiyo kitu gani. Sadaka, kwa nini sasa kuna kutoa sadaka? Laiti tungelijua mambo muhimu sana kuhusu sadaka, hata tusingesubiri mtu atuhimize, tusingesubiri viongozi watubembeleze. Sema watubembeleze.
Ndio. Roho Mtakatifu nisaidie tu niguse mambo muhimu. Niguse vitu muhimu tu. Mimi nafahamu na Mungu ananishuhudia na aliniambia kwamba umefundishwa sana kuhusu sadaka, na saa zingine umefundishwa na watu ambao kwa kweli mimi niko chekechea kwao, lakini ninachojua mimi, Roho Mtakatifu hajaishiwa maneno. Kila saa neno lake lina ufunuo mpya. Mstari mmoja tu unaweza ukaona mafunuo zaidi ya 20 na yaliyo perfect, yaliyo sahihi kabisa. Ni kama vile kiasi hicho hicho unatengeneza chips, kiasi hicho hicho unapika liovula, kiasi hicho hicho unatengenezea sabuni, kiasi hicho hicho unaweza ukapika uondo wanaita, kiasi hicho hicho unaweza ukapika vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza unalopaswa ujue kuhusu sadaka, alafu uwe mtoaji mzuri, lazima ufahamu sadaka maana yake nini. Hello. Nikisema kila mtu ajibu hapa, ana majibu yake na majibu mengine yako sahihi, lakini mimi sijaja kukosoa majibu ulio nayo. Mimi nimekuja kukuongezea majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka maana yake nini? Watu wameambiwa toa sadaka na wanatoa sadaka tofauti na Mungu alivyotarajia, kwa sababu cha kwanza hata hawajui sadaka maana yake. Naanza kwa sababu dakika zinakimbia kweli. Sadaka ni kitu chochote. Sema ni kitu chochote. Ni rasilimali yoyote. Sema rasilimali yoyote. Ni hali yoyote. Sema ni hali yoyote. Sema ni hali yoyote unayotoa au kitu unachotoa kumpa mtu yeyote. Sema kumpa mtu yeyote. Au kupeleka mahali pa ibada. Kwa sababu nikishasema kumpa Mungu, tayari Mungu hujawahi muona. Ndio maana mpaka leo unatoa kiduchu. Amen. Amen. Unasema Shukuru, unaongea kweli? Mimi sikutani. Watu wanatoa sadaka, wanajua wanapeleka ibadani, hawajui wanampa Mungu. Sasa ngoja tuanzie hapo hapo. Kwa sababu wangejua wanampa Mungu, wasingebeba hela walizobeba. Sikutani mimi. Angalia, kama ghafla hapa viongozi wanasema tuweke chombo, alafu imbisha wimbo kwaya hapo tutoe sadaka, ili ujue wanaleta ibadani, hawajui kama wanampa Mungu. Pambio litapigwa, watakuja hapa kutoa sadaka. Wamepanga misururu huko, wanakuja. Wa kwanza aliyetangulia bado hajaweka. Sasa kabla hajaweka, kufumba na kufumbua, Bwana Yesu ateremke pa asimame, alafu awaambie haina shida, nimekuja leo nione mnavyotoa sadaka, muwe na amani, be peace, muwe na amani kabisa, niko hapa. Unajua kitu kitachotokea? Watu watamwambia Bwana Yesu, samani, ngoja nikakae pale niandike karatasi sadaka yenyewe ambayo inatakiwa. Wengine kama walikaa kule bado walikuwa bado hawajasimama, atatoka nje, atanyanyua simu. Alo mwanangu, wewe mwanangu, lete hiyo ng'ombe hapo, kwa sababu leo Bwana Yesu kaja mwenyewe kuangalia tunavyotoa. Sikutani mimi. Haleluya, haleluya.
Sadaka ni kitu chochote, ni rasilimali yoyote, ni hali yoyote unayotoa au kitu unachotoa au rasilimali unayotoa kumpa mtu yeyote au kupeleka mahali pa ibada. Kwa nini nasema mahali pa ibada? Kwa sababu hakuna ibada pasipo Mungu. Anaweza kawa ni shetani naye ni Mungu, lakini mimi nafundisha upande wa Mungu wa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka usisahau ni kitu chochote. Kwa hiyo sturi ni kitu, koti ni kitu, simu ni kitu, kiatu ni kitu, sendo ni kitu, wakisidoti moja ni kitu, sahani ni kitu, kijiko ni kitu, DVD ulizonunua ni kitu, TV ni kitu, friji ni kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nani ananielewa mpaka hapo? Anisalimie. Sawa. Sadaka ni kitu chochote, lakini pili, sadaka ni rasilimali yoyote, kiwanja, nyumba na kadhalika. Maana yake nini? Inawezekana kwenye ufahamu wako umejenga ukuta kwamba sadaka ni pesa tu. Roho Mtakatifu anahitaji kukupanua, ujue katika fahamu zako upanuliwe vizuri, ujue sadaka maana yake ni pana sana. Kitu chochote, rasilimali yoyote, hali yoyote. Nitachambua, usibabaike. Sijui kasema sasa hali yoyote ndio nini? Kitu chochote, wapi imeandikwa? Kuna wengine hapa hawajuagi hata kwamba mchango ni sadaka, na hawajui kwamba hilo neno mchango limo kwenye Biblia, limeandikwa kabisa mchango. Kwa anapotoa fungu la 10 anatoa hela nyingi, wakitangaza mchango anatupia kiduchu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hali yoyote, sema ni hali yoyote. Lile neno ni hali yoyote linawakilisha vitu visivyoonekana kwa macho, vitu ambavyo havishikiki. Mungu atusaidie. Nataka nianze kuchambua sasa na maandiko. Tunaposema sadaka ni kitu chochote, ukisoma Injili kama alivyoiandika mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Luka, mlango wa, twende haraka maana muda wangu umepimwa kweli. Mlango wa 6 mstari wa 38. Luka mlango wa 6 mstari wa 38. Unaniruhusu nisome? Mlango wa 6 mstari wa 38 anasema, wapeni watu vitu. Sema watu vitu, nanyi mtapewa kipimo cha kushindiliwa, mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtapimiwa. Ili tujue huu mstari unazungumzia sadaka, ni pale ambapo anasema ukiwapa watu vitu na wewe utapewa. Tena utapewa kiasi kile ulichotoa, utapewa kiasi kikubwa maradufu au zaidi ya maradufu. Kwa sababu formula ya sadaka ni kwamba ukitoa utabarikiwa. Amen. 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 Kwa hiyo anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kushindiliwa na kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa. Kwa hiyo kama amesema wapeni watu, hakusema wapeni walokole tu. Kama amesema wapeni watu, maana mtu yeyote ameokoka hajaokoka. Unajua saa zingine tunajiuliza kwa nini wazungu wanakuja kuleta huku misaada? Saa zingine hawana mpango wa kuchukua madini yetu, wanatoa tu misaada. Wako wanaotoa misaada wana mpango wa kuchukua madini, lakini wako wanaotoa misaada bila kuchukua madini. Tunajiuliza kwa nini wao wamefahamu kwamba sadaka unampa mtu yeyote, ameokoka hajaokoka. Mungu akikusemesha mpe huyu kitu, mpe sadaka, unampa.
Wao wanajua, nitazungumza baadaye. Wao wanajua kwenye swala la baraka, baraka sio kwamba utapewa pesa tu, baraka sio kwamba utapewa gari tu, baraka sio kwamba utapewa nyumba tu. Utapewa pesa ni baraka, utapewa nyumba, utapewa magari na wanyama ni baraka. Lakini wao wanajua akili. Sema akili, sema mawazo mapya, uvumbuzi wa vitu. Haleluya! Wanajua kwamba tukitoa Afrika, tukawasaidia wasiojiweza, tukawasaidia watu bure, Mungu atatubariki akili. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wapeni watu vitu. Vitu manake kama nilivyokutajia, nguo yoyote ile iliyo sawa kuvaliwa, Sturi, kijiko, sahani, chakula. Lakini rasilimali, sema rasilimali. Unaposoma Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa kwanza na kuendelea, pamoja na kwamba kwenye ile mistari kuna siri nyingi pale, lakini Roho Mtakatifu anataka tuonyeshe siri mojawapo ya rasilimali, kwamba sadaka ni rasilimali. Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Unaniruhusu nisome? Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe waliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Sema kiwanja. Nilitaka uone neno kiwanja. Kiwanja ni kama mali, ni kama rasilimali au ni rasilimali, lakini kiwanja ujue ni sadaka. Sema ni sadaka. Nina maana ya kwamba kama wametangaza mchango wa ujenzi, kama wametangaza sadaka ya kitu fulani, ukiona una pesa, kiwanja unacho, shamba unalo, hawa jamaa waliambiwa toeni sadaka vitu vyenu vyote. Kama una pesa leta rasilimali. Anania na mke wake walikuwa na kiwanja, wakatoa. Manake walitoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ni hali yoyote, sema ni hali yoyote unayotoa kumpa mtu yeyote au kupeleka mahali pa ibada. Sema sadaka ni hali yoyote. Hali yoyote, narudia tena, maana yake ni vitu visivyoonekana kwa macho, vitu visivyoshikika ambavyo unaweza ukavitoa sadaka. Sasa angalia vitu hivyo ni nini? Muda. Sema muda. Sema muda. Muda unaweza ukauona kwa macho, unaweza ukaushika. Sema nguvu. Sema nguvu za kibinadamu. Nguvu unaweza ukazishika, unaweza ukaziona kwa macho, ila matokeo ya muda unaweza ukayaona. Matokeo ya nguvu unaweza ukayaona. Kitu kisichoonekana na kushikika kinawakilishwa na neno hali, na ndio maana unasikia hali ya hewa. Hali ya hewa, hewa unaweza ukaishika. Bwana Yesu asifiwe. Na muwe mnaniombea, na ninamwombaga Mungu kila siku. Kama Mungu amenipa neema na amenihurumia kufundisha, niwe nacheza na lugha, sema na lugha. Kwa sababu kuna watu leo wamefungua madhehebu kila kona. Sio kwamba wengine walipata ufunuo. Wako wengine walipata ufunuo hayo madhehebu waliofungua. Wengine hawajapata ufunuo. Ni Kiswahili tu cha Biblia kinawaconfuse, kinawachanganya. Anasoma mstari hajaelewa Kiswahili cha Biblia, anakurupuka hapo na kufungua dhehebu. Kiswahili Jue Biblia vizuri, dili na lugha za Biblia. Unaniambia hilo neno dili tena ndo kipi? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakwepa utandawazi ila uwe mbaya. Ni neno limetolewa na liko mtaani linafanya kazi. Na kwa sababu na ninyi mko huko siwezi kwepa kulitaja. Bwana asifiwe. Neno hali maana yake vitu visivyoonekana. Unaweza ukatoa muda kama sadaka. Sema muda. Sema muda. Unaelewa kwa nini Yesu alisema fanya kazi siku sita, ya saba stop? Ala. Alitaka kutufundisha suala la kutoa muda kama sadaka. Na ndio maana ili ujue kwamba hakutaka iwe sheria kwamba siku ya saba usifanye kazi kabisa. Anataka usijue kwamba ameweka kama sheria. Anataka ujue kwamba anakufundisha juu ya utoaji sadaka muda. Ndio maana anakuambia ng'ombe akitumbukia shimoni kamtoe. Hiyo siku ya saba. Lakini kwa kweli siku ya saba usifanye kazi yoyote. Sema yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msinipige mawe, ile mnisikilize tu. Na mimi sio mimi, maana nikitaka nisiseme nasikia tumbo linaungua tu. Muda ni sadaka. Na okay. Luka, fungua Luka. Mlango wa 11 mstari, naomba usiandike 11, andika 10. Luka Injili kama alivyoandika mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Luka, mlango wa 10 mstari wa 41 hadi 42. Ukijaliwa neema kufika haraka unaweza kuanza kusoma, ukichelewa mimi naanza. Mlango wa 10 mstari wa 41 mimi naanza kusoma. Unaniruhusu nisome? Unaniruhusu nisome? Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi. Sema vitu vingi. Anapozungumza vitu vingi, rejea kwenye sadaka, maana ya namba moja anaposema wapeni watu vitu. Lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Sasa angalia, Yesu akapata ufunuo. Sema akapata ufunuo. Akaona leo anatakiwa wapige upofu watu wasimuone, alafu aamue kutenga muda. Sema kutenga muda. Aende kwa kina Martha na Mariamu, akae pale awafundishe. Kumbuka kati ya watu ambao walikuwa hawana muda kabisa duniani ni Yesu. Ndio maana alisema mwanadamu hana hata pa kuweka kichwa pale. Lakini akaamua kutoa huo muda autumie, akautenga huo muda autumie kwenda kwa kina Mariamu kusema kusudi la Mungu alilotumwa, akasema. Sasa angalia, Martha alipoona Yesu amekuja, akaona katembelewa na mgeni wa heshima, mgeni rasmi, lazima andae mapochopocho, atengeneze mayai, aweke soda, aweke supu, ambayo ni sahihi kabisa. Sema ni sahihi kabisa. Watu wakisoma hapa wanafikiri kwamba Yesu alikuwa na maana ya kwamba wageni wakitutembelea tusiwaandalie vitu. Hakuwa na maana hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Martha akawa yuko pale anahangaika, anapika, anatoka, alafu akakuta yule ndugu yake Mariamu hana mpango. Sema hana mpango.
Ni kama chizi chizi, hebu sema kama chizi chizi. Unaogopa kusema, lakini wewe ungekuwa ndo wewe, kwa kweli ungemwona Mariamu ni kama chizi chizi. Kwa sababu haiwezekani wageni wamekuja, yeye kakaa hapo tu. Anapiga nao story na ni mtoto wa kike. Mama yake ndiye anaingia huko anatoka, anahangaika, mara kimbie dukani kachukue soda. Ungemwona huyu binti hajafunzwa. Halo! Halo! Mwambie jirani yako unaipata hiyo, lakini mwambie au unasinzia. Maana kuna ule usingizi wa sungura, mtu anakutazama kwa kweli hayuko hapo, yuko sokoni pale anauliza nyanya chungu bei gani? Mariamu amekaa hapo kimya, nazungumzia sadaka ya muda, sadaka hali, amekaa hapo tu. Martha anampiga jicho, anamkonyeza, lakini haelewi, kakatwa. Martha aliona amejikaza, ameshindwa, akamwendea Yesu mwenyewe akasema, Bwana, mruhusu anisaidie tupike kwanza, tukuandalie kwanza sadaka ya vitu, sadaka ya mayai, alafu baadaye ndo tutakaa tukusikilize. Haleluya! Yesu akasema, Martha, Martha, unasumbuka na kuhangaika na vitu vingi. Kinachotakiwa hapa saa hii ni kitu kimoja, na Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Unaelewa maana yake nini? Maana yake saa hii sio saa ya kutanguliza sadaka ya mayai, sadaka ya soda. Saa hii tanguliza sadaka ya muda. Waluteri wakiniita kufundisha sadaka, watu nagombana nao kweli. Unamkuta baba mmoja amechukua 50,000 ameweka kwenye bahasha ya ahadi, alafu anamwambia mke wake, nenda kanisani ukanitolea sadaka. Si unaenda kusali, nenda. Alafu yeye anakaa hapo kwenye sofa anakunja nne, anaangalia mechi ya Chelsea na Manchester. Hajui kwamba Mungu anamtaka tangulize kwanza sadaka ya muda. Wao nilisema kama mbinguni tutaenda kwa wale mabingwa wa utoaji wa sadaka ya muda, vijijini mbinguni ya kwao. Watu wa mjini sadaka ya muda sio. Naomba msinipige mawe. Petro akamuuliza Yesu, Bwana, tumeacha vyote, tumeacha watoto wetu, wake zetu, magari, ng'ombe, punda, sijui nini, tutapata nini basi? Tunakufuata tu kila unakoenda, tutapata nini? Petro alijua hapa sadaka ya muda inateketea. Alijua muda unateketea. Okay, tutalipwa. Halo, halo. Petro aliona mwezi wa kwanza unaenda tu, wa pili unaenda tu, wa tatu, mwaka wa kwanza unaenda katika tu, haoni manufaa. Kwa nini kanisa litembelee na nguvu za Mungu? Mzee wangu alilalamika kweli Jumapili hapa. Tatizo hawako watu wako tayari kutoa sadaka ya muda. Watoe hiyo sadaka ya muda, wapeleke wapi? Wakae kwenye maombi. Waombee ibada ya Jumapili, waombee mfumo wa maisha ya kiroho hapa mjini. Hawako. Sina maana usitafute hela, tafuta. Tafuta hela kama Yesu ameahirisha kuja, anasema mbinguni ni hapa pa duniani kama wanavyosema mashahidi wa Jehova. Lakini ukifika muda wa kuja ibadani, hakikisha unamtafuta Yesu kama vile anakuja saa hii. Ni kama vile usipoenda ibadani, wenzio watakutana naye, wataenda naye mawinguni. Oh, haleluya! Sadaka ya muda. Na ukishaona mtu ameanza kuunguliwa, kuingiliwa na wadudu na akawa mchoyo wa kutoa sadaka ya muda, ujue na hii sadaka ya vitu na rasilimali ataanza kushuka chini, atakuwa chini ya kiwango. Kwa sababu unapotoa sadaka ya muda ya kukaa Kwenye maombi ndiko Mungu anasema na wewe, toa TV, nataka nikuletee nyingine mpya kuliko hii. Halo. Sadaka ya vitu. Maana yake sadaka maana yake ni kitu chochote. Sadaka ni rasilimali, sadaka muda. Sadaka, ninaposema hali nimetaja muda, lakini kuna nguvu. Sema nguvu. Huwezi ukaniambia wametangaza ujenzi na mimi sina kitu nyumbani, sina pesa, sina ng'ombe, sina kijiko, sina sturi, lakini nguvu unazo. Sema nguvu ninazo. Za kuja uchimbe shimo la choo hapa, za kuja upige deki peke yako humu ndani, badala ya kuajiri mtu aje apige, wewe jitoe. Viongozi wakisema hapa nani yuko tayari akaone mgonjwa, watu wanainama namna hii, hawataki kutoa sadaka ya muda na nguvu zao, kwa sababu unapotembea unatumia nguvu. Wangapi wataenda Isimani kule kuhubiri? Watu wanapiga chenga namna hii, sadaka ya muda na nguvu zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Laiti kanisa lingekuwa na mwamko wa kutoa sadaka muda. Hatuelewi kwa nini Yesu alisema, Paulo anasema mkiukomboa wakati, kwa sababu zamani hizi ni za uovu. Anazungumza sadaka ya muda. Kama tutatoa sadaka ya muda, sadaka ya nguvu, utaniambia kitakachotokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwani nani aliagiza sadaka zitolewe? Ni Mungu. Kuna watu wengine wanajua aliyeagiza sadaka ya vitu, rasilimali na muda, na kwa maana ya nguvu na hali, kwa maana ya nguvu na muda. Wale wengi wanajua ni wachungaji wao, wengi wanajua ni viongozi wao. Hapana, aliyeamuru sadaka zitolewe ni Mungu. Sema ni Mungu. Ndivyo kitabu cha Malaki mlango wa 3 mstari wa 10 na kuendelea, pale anapoanza kuzungumzia sadaka ya fungu la 10, anazungumza leteni zaka. Zaka maanake sadaka, sadaka aina ya zaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye aliyeagiza sadaka zitolewe, na ndio maana kitabu cha Kutoka mlango wa 25 mstari wa kwanza anasema, nendeni kwa wana wa Israeli, mtatwaa sadaka kwao, mtatwaa vitu ambavyo itakuwa ni sadaka kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Kwa hiyo kama ulikuwa unafikiri aliyesema mtoe sadaka ni kiongozi, Mungu anahitaji akusaidie sasa, sio viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Toa sadaka, umenielewa? Na sana sana sadaka gani? Watu wa mjini sana sana sadaka gani? Kwa sababu watu wa vijijini bwana, walio wakarimu wana zote wamefanikiwa. Mkifika tu pale mtakuta wamejaza hapo mahindi yanawasubiri mle kwenye huo mkutano. Mtakula mpaka mtachoka, na wanawafungia na vingine. Wanashindwa tu pesa, wangekuwa nazo wangekuwa wanatuzidi sisi zote sadaka. Unakuta mtu kijijini sasa, kiwanja hiki nimetoa bure, jengeni hapa kanisa au huko. Lakini mjini mkamwambie mtu atoe sadaka kiwanja, wewe patachimbika. Haleluya! Na sadaka ya muda nayo na ya nguvu wanatoa. Maana unakuta semina inafanyika hapa mjini, mtu anatembea toka kule Kidamali na anakuja anakaa hapa wiki nzima, mashamba yamesimama. Haleluya! Ni jambo la kwanza unatakiwa ujue sadaka maana nini.
Kuanzia leo kuna watu wataamua kutoa sadaka ya muda, na kama watatoa sadaka ya muda, lazima tutakuta siku za katikati za fellowship zinajaa watu. Lazima tutakuta fellowship zetu zimeanza kuwa za moto. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu anatoa sadaka ya muda angalau masaa mawili usiku, anapunguza usingizi, anatoa sadaka ya muda masaa mawili, anaamua kulala, naomba masaa mawili ili ibada ya kesho iwe moto. Hizi ibada haziwezi kuwaka moto wa Roho Mtakatifu bila watu wanaozichochea. Hebu sema kuchochea. Huwezi ukaweka kuni hapo ukainjika chungu alafu ukaondoka bila kuchochea. Lazima uwashe moto. Ule moto baada ya dakika kadhaa urudi tena kusogeza vijinga. Wanaochochea ni wale waliotoa sadaka ya muda, wakae kwenye maombi. Toa sadaka ya muda, soma neno, usikungute vumbi Biblia saa ya kuja fellowship. Teknolojia imekuwa saizi hizi, Biblia zinaingia kwenye simu. Kama unaona ushamba kutembea na Biblia, ingiza kwenye simu. Kwa nini uchezee game na kusoma message na WhatsApp na w.com? Sijasema usisome w.com, lakini Biblia mbona huifidi humo? Bwana Yesu asifiwe. Toa muda wako, soma neno. Huo muda ni sadaka, Mungu atakulipa tu. Jambo la pili unalopaswa kujua ni mavuno. Sema mavuno. Sema mavuno. Sema mavuno. Naomba usinikasirikie, wewe nipende tu, kwa sababu itakusaidia hii. Kwa nini watu hawatoi sadaka? Kwa sababu hawaelewi mavuno maana yake nini. Hawaelewi kwamba unapoambiwa toa utabarikiwa. Kubarikiwa ndio kufanya nini? Hawajui mfumo wa baraka zinazotokana na sadaka umekaeje, hawajui. Mimi niko kusoma tu. Angalia, ukisoma Wagalatia mlango wa 6, mlango wa 6 mstari wa 9 hadi wa 10, na kuwekea tu mstasari na kuchokoza tu, afu wewe ndio kasache zaidi. Mungu atakusaidia. Mlango wa 6, nataka nizungumze swala la mavuno afu nisitishe hapo kwa sababu muda wetu umeenda. Siwezi kujua, inawezekana maana zamani mlikuwa mnakutana saa 8 alafu siku hizi saa 9, siwezi kujua, labda pia shida ilikuwa hapo. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaniruhusu nisome tena? Tusichoke katika kutenda, maana tutavuna kwa wakati wake tusiposimia mioyo. Kwa hiyo kadiri tupatapo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamii ya waamini. Watu wote mema na hasa jamii. Mema nayoyazungumza ni sadaka, ni vitu unavyotoa. Maana unapotoa muda, unaenda kumwona mgonjwa, unaenda kumwombea, Mungu anakuhesabu umemtendea mema kwa kutoa muda, kwa kutoa sadaka muda wako uende ukamsalimie pale hospitali na kumfanyia maombi. Na Mungu anahesabu zile nguvu zako ulizotembea ukatoa majasho, anahesabu ni sadaka. Lakini Mungu anahesabu ile sukari uliyobeba ni sadaka. Sasa hayo ni mema unawatendea watu na hasa jamii ya waamini. Anasema wala tusichoke kutenda mema. Sema kutenda mema, kwa sababu tusiposimia mioyo tutavuna kwa wakati, kwa wakati, kwa wakati. Narudia tena, kwa wakati, kwa wakati. Shika sana. Tutavuna. Huwezi ukavuna kama kupanda. Sema kama sikupanda. Mungu analinganisha swala la kutenda mema, swala la kutoa sadaka na swala la kupanda kitu. Manake sadaka, aina ya Sadaka tuliyotoa, aina ya sadaka tuliyopanda ndiyo inayotupa muda wa kuivuna. Roho Mtakatifu aliniambia kuna watu ambao alipotoka tu kuokoka alikuwa anatoa vizuri 10,000, 20, nini nini. Sasa alikwishaambia ukiwa unatoa sana utavuna sana na utabarikiwa. Sasa amekazana kutoa hapo mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwaka unaofuata anakuta mbona walisema ukitoa 10,000 utazidishiwa mara 100. Sasa mbona sio ni baraka sikia? Kwa hiyo anaanza kupunguza. Kama alikuwa anatoa 5,000 5,000, ana drop, shuka chini, anaanza kutoa 2,000 2,000. Akiona bado mavuno anashuka, anaanza kutoa 500 500. Akifikiri anakomoa viongozi au anamkomoa Mungu, kumbe anajikomoa mwenyewe. Sasa sio kosa lako kama ulifanya hivyo, ni kwa sababu hukujua kwamba ukipanda utavuna, na kuvuna kwenyewe unavuna kwa wakati wake, kwa wakati wake. Sasa angalia, ukipanda mahindi unavuna kesho, na mpaka miezi mingapi huko kwenye joto? Na tena saa zingine inategemeana na mbegu, saa zingine inategemeana na hali ya hewa. Sasa mimi neno hali ya hewa nimeweka kiwango cha upako kilichokufunika wakati unatoa hiyo sadaka. Ukipanda mchicha unavuna baada ya muda gani? Na wataalamu wanajua, wengine wanasema siku 28, wengine wanasema wiki 2. Ukipanda mgomba, ukipanda mche wa kahawa, daka, zingatia hiyo mifano. Ngoja nikupe chakula kigumu kidogo. Ukipanda mti wa mbao, haleluya, haleluya. Ananielewa nisipungie mkono tu. Tunazungumza swala la mavuno ya sadaka, kwa sababu watu wamepunguza kiwango cha kutoa kwa kutojua ishu ya mavuno. Siri ya kuvuna au siri ya baraka zinazotokana na sadaka, kuna utaratibu wake. Sasa angalia, aliyepanda mchicha anavuna fasta, sema fasta, lakini mavuno yake faida yake ni kidogo. Umenielewa? Aliyepanda mti wa mbao, huyu wa mchicha amevuna mara nyingi, na yeye bado tu. Halo, kama huo msitu ambao uko kwenye sehemu kuna nyasi na moto, huo unatoroka mara kwa mara. Pamoja na kwamba alitoa pesa akanunua miche ya miti ya mbao, alitoa pesa akaajiri vibarua wakapande, bado miti imefika level fulani, hata kama itakuwa sana, ataajiri vibarua, atachukua pesa tena, sema atatoa tena, waende wakapige benders, watengeneze barabara. Bwana Yesu asifiwe. Alafu miti ikiwa umri fulani bado anaajiri watu waende kupruni, zinamtoka, sema zinamtoka. Jamani, mbona mmenuna? Naomba msinikasirikie, na mimi sio mimi. Tunachambua, atavuna kwa wakati, atavuna kwa wakati, bado anatoa tu. Imefika saa ya kuikata ile miti, ni miaka 7, sijui 6, sijui 8, bado atatoa hela ajiri watu wapasue zile mbao, akijaza sembe apeleke daa, akirudi amekuzidi wewe mara 20 uliyevuna mchicha mara 100 ngapi? Haleluya! Ukitoa 500 Hapa kanisani Mungu hataki kudaiwa videni vidogo vidogo. Ukiteremkapo bondeni utakutana na mtu atakwambia kunywa soda, umerudishiwa. Ukitoa sadaka ya shikamoo, haleluya. Mungu anataka madeni makubwa makubwa, kwa sababu hii ni benki kubwa inayolipa mara 100. Haleluya, haleluya. Ukitoa sadaka ya heshima, maana heshima nayo ni sadaka, ukasema shikamoo mzee, utakapogeukia huko utakutana na mtoto atakurudishia shikamoo yako. Nazungumza mavuno ya sadaka. Watu kwa kutojua swala la mavuno ya baraka za sadaka, ndio maana wamepunguza kiwango cha kutoa. Anasema mimi nilikwisha kata kibingwa mkutano uliopita, nilikwisha kata kibingwa, nilijitahidi sana kwenye ujenzi uliopita, temu hii watoe na wengine. Hajui anajipunja mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufahamu haya mambo. Unasema mimi mjane sina hela. Hapana, ungejua swala la mavuno usingesingizia hiyo kitu, kwa sababu kuna mjane wa Agano la Kale na mjane wa Agano Jipya. Wote walipoishiwa ndipo walipotoa. Kwa nini walikuwa wanatoa? Walikuwa wanajua kuna mavuno, na walikuwa wanajua nyakati za mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Unasema Shukuru, unataka kutuambia nini? Ninachotaka kusema, kama umetoa hela Jumapili, umetoa pesa nyingi tu, ninakwambia usibabaike. Jumapili ijayo au Jumatatu kesho, ukikutana na mahali pa kutoa sadaka, toa tu. Wewe usibabaike kwamba sijavuna. Usibabaike kwamba sijaona baraka. Hicho kisikusumbue, baraka zako zipo. Wewe endelea kutoa, endelea kutoa. Siku utakapokuja kuvuna, hakuna mtu atakusaidia mavuno, labda umgawie au umuite. Siku ya kuvuna ni kivyako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia wale wakulima kule kijijini, na wapo wengine hapa hata hapa mjini wanalima. Unakuja msimu wa njegere analima, kabla hazijaanza kukomaa unakuja msimu mwingine wa kilimo cha viazi vitamu analima. Hajui hizi njegere zitamlipaje, analima. Unakuja msimu wa mahindi, hajaanza hata kuvuna viazi, analima. Kumbuka anavyolima hivyo, anatoa hela, anazifukia, anafukia. Msimu wa mahindi analima, anafukia hela. Unakuja sijui msimu wa kupanda miti, bado anaenda kuchukua akiba yake ya uzeeni aliyopewa pension, sijui pension ya uzeeni ya mshahara, anachukua tena anapanda miti. Hajaelewa kwamba hii miti tayari hajavuna tena, hajavuna njegere, hajavuna viazi, vyote amewekeza tu. Havunjiki moyo. Anakuja analima tena. Sasa wewe umeipata wapi ya kwamba nilitoa sana Jumapili, nilitegemea Mungu atanipa keshi Jumatatu, sasa hajanipa. Mambo ya kutoa sana tutafilisika. Haleluya. Wako watu wanaishi hapa mjini, anafungua mradi wa mayai, wa kuku wa mayai, hajakaa sawa, hawa hawajaanza kuzalisha, anaenda anafungua kioski cha kuuza bidhaa za nyumbani ndogo ndogo. Hajajua kama imemrudishia faida, maadamu anajua kamtaji kapa, anafungua tena. Sasa mbona kwenye kutoa sadaka hufanyi hivyo? Si Biblia inasema pandaye atavuna? Halo? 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 Woo! Ikifika saa ya kutoa, toa hata kama zimeisha zote, kwa sababu hujapoteza. Kuna mahali umeweka, kuna micyprus ya mbao, kuna milingoti ambao unawekeza hapo. Iko siku itakulipa mara 100, utanunua Prado. Oh, haleluya! Toa tu.
Moyo. Wengine bado hawana na imani na pesa zinakuja hapa. Hizi pesa atakuwa nakula rufi ya kila na Dugange hizi. Sadaka unayotoa umpi mtu, unampa Mungu. Na Mungu ukimpa sio kwamba anapakia anakula, anakuwekea sasaliana. Sema ananiwekea sasaliana. Mungu atusaidie. Nikuchekeshe? Nikuchekeshe? Wewe usiyejua mambo ya benki na mambo ya M-Pesa, sikiliza vizuri. Najua wengi mnajua, lakini kama hujui, unakuta mtu fulani kabeba burungutu la hela anaenda M-Pesa. Anafika pale M-Pesa sasa, aise, niingizie hizi hela kwenye simu. Sasa wewe usiyejua mchezo wa M-Pesa umesimama pale pembeni. Unasema huyu kabeba pesa zote hizi, anaenda kununua nini pale? Mbona kaduka kenye kadochu afa akana bidhaa. Anataka nunua nini? Alafu yule akisha kuingizia pesa zikalia nje kwenye simu. Yule asielewa mambo ya M-Pesa anakuta unaangalia kwa simu yako unasema asante sana. Naondoka zako. Sasa yeye anajiuliza, hivi huyu jamaa alikuwa na deni pale au kaamua kumpa bure? Kwa kweli watu wengine ni wakarimu jamani. Yaani kampa bure pesa zote zile. Hello? Hujui kwamba yule wakala wa M-Pesa zile pesa alizopokea sio za kwake. Hebu sema sio za kwake. Sema sio za kwake. Ni za yule aliyeenda kuweka pale, zimemrudia kwenye simu. Kuna simu katika ulimwengu wa roho, simu ambayo ni moyo wako. Ukitoa sadaka hapa, pesa zinarudi kule. Haleluya! Hawa kina Rufiagira na kina Dugange na kina Mzee Fungo ni mawakala wa M-Pesa tu. Siku hizi wamefungua kwenye simu hizo kitu kinaitwa Empower. Ukiweka kule zinasalia. Haleluya! Kwa hiyo unapogoma kwa kutoa sadaka unajipunja mwenyewe. Asielewa akienda benki anakuta makeshia wamekaa pale. Kuna watu wanawapa maburungutu. Anasema, sasa yule tailor namba moja yule kapewa nyingi. Kwa kweli yule jamaa sasa ningekuwa mimi zote zile za kwake. Toa. Hebu sema tutoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Toa sadaka. Mavuno yanakuja. Na mbinguni zimetunzwa zile. Saa zingine kuna somo nafundisha na nina DVD hapa. Mungu aliwahi nifunulia somo linasema sababu 6 zinazofanya usipate utajiri haraka. Kama zinafanya usipate utajiri haraka, maana kupata utajiri pole pole. Sababu ya kwanza Mungu aliniambia kinachonifanya nisikupe utajiri haraka, naangalia umri wako wa kiroho. Wewe unaweza kusema nina upaa kibinadamu, mimi nina upaa, lete tu. Mungu anasema no, naangalia umri. Sasa Mungu aliniambia ya kwamba sadaka unazotoa amekutunzia zinazaana kule, anaangalia umri wako. Mungu aliniambia kama vile wewe usivyoweza kumpa mtoto wako yule wa miaka 5 milioni 20 ya matumizi, ndivyo ndiye Mungu aliyekufundisha hiyo akili. Aweza akakupa wewe milioni 500 wakati anaona umri wako wa kucontrol milioni 500 ni shule ya vidudu. Huna huo umri wewe. Haleluya! Nazungumzia mavuno. Sadaka unazotoa zimetunzwa. Iko siku utavuna. Anaposema kwa wakati wake, maana anasubiri muda. Muda gani? Muda wa umri. Unastahimili kuzibeba zote.
Sadaka zote ulizotoa tangu unakuwa Mkristo, tangu unaokoka, akikulipa baraka zake, akikupa cash, alafu ukajenga gorofa. Ukiwa juu ya gorofa utakwangua makwangulio ya sufuria, utamwagia wanaopita chini hao. Mungu anaangalia umri. Mungu akiona amekupa baraka za sadaka zako, umevuna kabaiskeli tu, kabaiskeli tu, unaendesha mbele ya watu chu, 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 ukifika kwenye maji watu wanachafuka. Mungu anasema huyu dogo baiskeli tu. Je, nikimpa baraka zake zote za sadaka nikampa Prado, ataua kuku zote za watu hapa mtaani. Haleluya! Utavuna kwa wakati wake. Mungu anaangalia sana na nyakati, majira ya kukupa hizo baraka. Sadaka unazotoa zimetunzwa, tena ni kwa faida yako na watoto wako na nyanya zako na vitukuu vyako. Watakuja wavune. Oh, haleluya! Wako watu kule Makete wilayani wanavuna misitu ambayo babu zao walipanda wameshakufa hawapo, baba zao walipanda wameshakufa hawapo. Wao ndio wanaingiza chainsaw, wanajaza sema, anapeleka daa, anarudi na fuso. Unajua wanavuna baraka za baba zao. Wewe toa sadaka. Ukitaka nyanya zako na wajukuu wako na vitukuu vyako vije viishi luxury, toa sadaka uone, lazima watalipwa baraka. Oh, haleluya! Kama unataka watoto wako wao wakawa miaka ijayo waje kuwa mawaziri wakuu wa Tanzania, toa sadaka. Unataka kuwa wabunge, wekeza kwenye sadaka, kwa sababu mavuno ya sadaka yamepanuka. Sio kwenye pesa tu, sio utalipwa gari tu, sio utabarikiwa ghorofa tu, utabarikiwa na ubongo. Kizazi chako kitakuwa na nidhamu. Utapewa, watoto wako watapewa baraka za kuolewa, watapewa baraka za kuolewa na wanaume wazuri. Haleluya! Baraka zingine za sadaka ni pale ambapo unapokazana kutoa sadaka. Unaweza ukashangaa mwezi wa kwanza hadi wa 12 hujameza kidonge, mtoto wako hajanywa kidonge, hujalazwa hospitalini, alafu wewe bado unauliza, "Hey, Mungu uko wapi? Mbona hujabariki? Mimi naacha kutoa." Baraka ni hiyo afya. Wako wenzio wanalazwa kule. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Toa sadaka Bwana. Mtoto akilalamika mafua unapiga pawa mara moja na yanatoka. Hata unashangaa hivi yametokaje kirahisi? Ni sadaka, mavuno ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Unataka kizazi chako kiishi vizuri, wekeza. Invest, wekeza. Kwa sababu baraka ni pana. Amen. Wako watu hapa wanakula baraka za wazazi wao. Mungu aliniambia sadaka unazotoa kama utakomaa haraka kiroho, Mungu anakutunzia. Utazeeka, utaingia kabrini, akina Doto ndo watafaidi. Sasa usikasirike kwa sababu wamefaidi. Sasa si halali yao kupewa urithi. Usije ukafikiri urithi ni ile nyumba umejenga tu. Uko urithi wa baraka za sadaka zitokazo kwa Mungu, zile ulizotoa. Unataka huduma ikae vizuri, wekeza, invest kwenye sadaka, kwa sababu Biblia inatuambia fungu la 10 lina baraka nyingi. Lina baraka za kupata mafunuo mengi ya neno, lina baraka pana sana.
Tembelee Bwana, Bwana, shuka, shuka Bwana, shuka Bwana, na uweza na nguvu, shuka Bwana na nguvu zako, tutembelee Bwana.
Lugha usiyojua. Nyanyua mikono yako. Mungu yuko katikati yetu. Jesus. Nakumbushwa kusema kitu. Wale ambao watahitaji DVD za Jumapili ile zipo na zingine. Nisije nikasahau hiyo, maana nimekumbuka kusema. Nyanyua mikono yako. Sijajua macho yako yanaona nini, lakini mimi naona malaika wengi wako tayari kumhudumia kila mtu, na hata yule atakayezidiwa na nguvu za Mungu akaenda chini, wako tayari kumdaka. Utaona kama umeanguka kwenye godoro. Hebu sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, unayenipenda upeo, unayenipenda upeo, unanipenda kuliko ninavyojipenda, kuliko mtu yeyote anavyoweza akasema kwamba ananipenda.
Ee Bwana, Ee Bwana, kuliko mtu yeyote anaweza kwamba ananipenda.
Ee Bwana Yesu, neno lako nimelisikia, nami nimelielewa, tena nimelipenda, katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, neno lako nami nimelielewa, tena nimelipenda katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, bila nguvu zako, bila upako wako, siwezi kufanikiwa kulitendea kazi neno lako.
Ee Bwana Yesu, bila nguvu zako, bila upako wako siwezi kufanikiwa kulitendea kazi neno lako.
Ee Bwana Yesu, roho yangu ina kiu, inaona kiu na mito ya maji ya uzima.
Ee Bwana Yesu, roho yangu inaona kiu mito ya maji ya uzima.
Ee roho ya uzima, ee roho ya uzima, naomba usinipite.
Ee roho ya uzima, naomba usinipite.
Ikiwa kuna jambo lolote, kila ukinitazama unaona linakuwa kizuizi cha wewe kunijaza upako wako, ninaomba unisamehe, Ninatubu ee Bwana, katika jina la Yesu.
Ikiwa kuna jambo lolote, kila ukinitazama unaona linakuwa na wewe kunijaza upako wako, naomba unisamehe. Ninatubu ee Bwana, katika jina la Yesu.
Teremka ee Bwana, unijaze
Teremka ee Bwana, unijaze upako wako, unijaze mafuta yako, unijaze baraka zako.
upako wako, unijaze mafuta yako, unijaze baraka zako. Ninaona kiu, ninaona kiu, unaona kiu, unibubujishe,
Naona kiu, naona kiu, naona kiu. Unibubujishe, unibubujishe
unibubujishe, roho ya uzima, roho ya uzima, usibue, usibue chaneli zote zilizokuwa zimeziba, chemichemi za maji ya uzima, chemichemi za maji ya uzima zisibuliwe leo, zisibuliwe leo, zisibuliwe leo.
roho ya uzima, uso zilizokuwa zimeziba, ya uzima, chemchemi za maji ya uzima, zizibuliwe, zizibuliwe, zizibuliwe leo.
Ninaona kiu, ninaona kiu,
Ninaona kiu, ninaona kiu.
Nitahesabu mara tatu. Yes. Oh, ninaona wingu jeupe juu. Nikisema tatu, wewe utaita Yesu kwa sauti kubwa. Na kama bado hujashika, hujaona network imeunganishwa na roho yako, utaendelea kusema Yesu, Yesu, na nguvu za Mungu zitaachiliwa kwako. Unaposema Yesu, maana kunaita Mwokozi, na mbingu inafunguka. Nyanyua mikono yako. Kama unaumwa utafunguka saa hiyo. Kama una shida ya ajira, Yesu atakupa. Kama una mtaji atakupa. Kama ndoa inasumbua, Yesu ataponya. Usipate shida. Nitahesabu mara tatu. Moja, mbili,
Hallelujah. Yes.
tatu. Pokea, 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 pokea. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea,
Kwa jina la Yesu.
Yesu, Yesu, katika Yesu, katika jina la Yesu. Pokea.
Yesu anakujaza. Oh, pokea, pokea, pokea,
Wale ambao ni waombaji na wanahitaji kuomba muda mrefu, wengine turudi tukae.
Pokea, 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 pokea.
Yes, yes, yes.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Jesus. Endelea kuomba endelea kuomba.
Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Nikitazama kama vile nyota zangu vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi